Maji pale popote ulipo, natumai siku yako ya likizo ya utamaduni imekwenda vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mimi ni Beldin Waliaula. Na mamia wa Kenya leo walifurika katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi kusherehekea siku ya utamaduni, ikiwa ni sherehe ya kwanza ya kitaifa ya utamaduni ikiongozwa na mama wa taifa Rachel Ruto. Viongozi waliozungumza waliomba Wakenya kuungana na kuwa na ushikamano ili kuendeleza taifa mbele. Jamii mbalimbali pia zilionyesha tamaduni zao zikiwemo vyakula na mitindo ya mavazi.
Utamaduni Day presents us with an opportunity to bridge the gap between our diverse backgrounds. Each region of Kenya has cultural norms such as traditional dress, unique food, and a variety of languages to name but just a few. These contribute to the vibrant mosaic of our beautiful nation as we have been and shall be sampling later on. This day also encourages us to explore, appreciate, and understand each other's cultures, enabling us to foster a sense of unity and shared identity.
Let us also learn about preservation of our cultural institutions, our heritage, our religious places. And I'm saying this in relation to the very unfortunate war that is taking place in Israel and Palestine. That war is bad and war should be condemned. But even more vehemently is that people who choose to do the wrong things and go to war should respect our cultural buildings, our cultural institutions, our religious institutions, and really ask yourself if these things were totally destroyed by the previous generations, which were also going to war, we would not have found them today.
Corruption is a vice. Corruption has permeated across all the sectors, and it is not ours. Let us join hands and fight together. Let us retreat to our culture, our tradition, and bring up men and women that tomorrow and in future will be people who are just, straightforward, sticklers of the truth, and people who ensure that public property is safeguarded as has been bestowed to them.
We promise by the next Utamaduni Day, we will consult and we vow to at least have a Kenyan national dress by the next Utamaduni Day. Kenya yetu, amani, umoja, undugu na upendo.
Na wakazi kaunti ya Kilifi pia walijiunga na taifa kusherehekea siku ya utamaduni nchini, huku wakihimiza kudumishwa kwa mila. Katika kaunti ndogo ya Kilifi Kusini, wananchi nao walikusanyika katika eneo la Chonyi kusherehekea, huku wananchi walihudhuria sherehe hiyo wakihimiza wakazi wa Kilifi kudumisha mila na desturi zao. Aidha, walielezea hofu yao kwamba kizazi cha sasa kaunti ya Kilifi wameziacha mila zao upande wa sherehe za kijamii kama vile maombi, kuvaa mavazi yasiyofaa na pia kuacha chakula cha kitamaduni, hali ambayo wanadai imesababisha majanga na magonjwa mengi katika jamii hiyo.
Leo nasherekea kucheza utamaduni wangu na kuvaa nguo zangu za utamaduni na kuonyesha vile vitendo vya utamaduni kama wazee waliotupita wa zamani.
Sasa mimi sitaki kuacha mila. Sasa mambo ya kama vyakula, ninavyojua mimi nilikuwa nikipikiwa na mama. Mama alikuwa akinipikia sima imesagwa na lwalwa. Saa hizi ni mitambo tu, na siku hizo za nyuma kulikuwa hakuna mitambo. Sasa ukipikiwa ule ugali umesagwa na lwalwa na mtsunga, maji ni ya kisima, tunachota kule kwenye kisima ama kwenye benesi tunakunywa. Kama ni mboga, ni kuku amepikwa, anapikwa vizuri, anawekwa nazi.
Na gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir amekariri wito wa kutobinafsishwa kwa bandari ya Mombasa, mpango unaoendelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza kwenye mkutano wa elimu kaunti ya Mombasa, Gavana Nassir amesema kwamba hapingi wito huo, ila anapinga namna mikakati inaendelea bila kuhusisha wenyeji wa Mombasa. Wakati huo huo, kinara wa Azimio Raila Odinga pia amepinga mpango wa ubinafsishaji wa bandari, akitaka kaunti ya Mombasa kuwa washikadau katika mazungumzo kama ilivyo katika bandari zingine za kimataifa.
Hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu sasa, baada ya kalamu ishaweza kukauka, wino kushaweza kukauka katika ile karatasi, sahauni watu wa Mombasa. Na hii si vita vya Abdulswamad Sharif Nassir, ni vita vya kila mmoja. You all need to fight for what is rightfully yours.
Mazungumzo yawe mazungumzo ya wazi, na wakati kama kaa pale, serikali kuu hako pale, labda waziri wa mambo ya mawasiliano wako pale, na gavana wa Mombasa ako hapa, na wale wageni ambao wanataka kuja wako hapa. Wakati chini waongee, nijulikane Mombasa itapata kiasi gani katika hiyo kampuni ambayo itaendesha mambo ya bandari.
Kwingineko, wafanyabiashara mjini Maralal katika kaunti ya Samburu mapema hii leo wamefanya maandamano kulalamikia ongezeko la visa vya wizi katika mji huo. Maandamano hayo ambayo yamelemaza shughuli za kibiashara yanajiri baada ya maduka 25 kuvunjwa katika kipindi cha wiki moja na kusababisha hasara ya mali ya thamani ya mamilioni ya fedha. Mwakilishi wadi wa Maralal Joseph Loloju amesema swala la usalama halijazingatiwa kikamilifu katika mji huo, akisema ataongoza maandamano ya siku 3 hadi kituo cha polisi ili kushinikiza hatua kuchukuliwa. George Mrage ambaye ni naibu kamishna wa kaunti ya Samburu, katika hotuba yake kwa wakazi amesema kwamba serikali ya kaunti inafanya jitihada za kuimarisha usalama kushirikiana na wananchi.
Kwa niaba ya wamama ambao tunawazaa watoto wanabadilika kuwa walaghai, na hata ninapoongea hivyo, waizi ambao wanatuhangaisha wako miongoni mwetu.
Nyumba kumi iwekwe na tupatiwe vijana wale wanahangaika kazi za askari ya usiku kuchunga.
All the security operators, kama mko hapa kama hamko, basi muambiwe na mshike masikio. Wananchi wa Maralal wameongea kwa kauli moja na wakasema, tafadhali msiposimamisha muondoke, mtuachie kaunti yetu.
Na wakongwe kutoka kaunti ndogo ya Loima, kaunti ya Turkana, sasa watanufaika na mpango wa kilimo ulioanzishwa na mashirika mawili ya kijamii eneo hilo. Mradi huo unatarajiwa kuendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa jina ADH, unajumuisha upandaji wa mimea mbalimbali kama njugu na viazi vitamu, huku zaidi ya watu 200 wakitarajiwa kunufaika katika mradi huo utakaotekelezwa na shirika la Echami Aito.
We have been launching the ADH project. It is a climate smart agriculture and income generating activity project targeting older men and older women in Turkana County, while else promoting intergenerational linkages.
So far, we've done the pre-visit. We've tried to see if the farms exist and if we can be able to get the older persons. Fortunately, most of the farms are owned by older persons and are along the rivers.
Fedha ambazo tumepata ni chache, na kwa sababu ya mambo logistical challenges ya hii county, tumeona tuanze kwanza Central na Loima, mahali ambapo ni karibu, ili tukishaona results sasa tunaweza kupata maybe wahisani wengine ambao watakao tusaidia tupanue mradi huu tuweze kuenenda katika sub counties zingine.
Haya yakijiri, serikali ya kaunti ya Narok imezindua kituo cha kushughulikia masuala ya dharura katika kipindi cha mvua ya El Nino inatarajiwa kunya. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ntutu amesema mji wa Narok ni miongoni mwa maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko, akitoa mfano wa mwaka 2015 ambapo watu 23 waliaga dunia na mali yenye thamani ya bilioni 1 kuharibiwa na mafuriko. Aidha, amesema serikali ya kaunti inashughulikia mitaro ya maji iliyoziba ili kutengeza njia mwafaka za maji. Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde amewahimiza wakazi wanaoishi maeneo ya juu kuhamia maeneo salama kabla ya mvua hizo kuanza.
Tumefungua ofisi ambayo itakuwa ikishirikiana na wananchi wakati huo ambapo kutakuwa na flooding. Na leo tumeanzisha, kama mnapoona hapa, kuna ofisi ambayo tumefungua. Hii ofisi tuko na officers wetu kutoka kwa ward level, sublocation, location na hata kwa sub counties na mpaka kwa county. Tuko na kamati zile ambazo wanaweza kusaidia wananchi huko mashinani wakipata shida kama hii.
Mkituona kama Kenya Red Cross, sisi tuko na Kenya Red Cross Society Act yenye ilipitishwa 1965, na county na national government hawatuombi tuwafanyie kazi, ila tuko na jukumu hiyo kisheria kuona kwamba tumeweza kuwasaidia watu wa county.
Nikiwa chairman na nikiwa county commissioner wa hapa, nataka niulize all DCCs, all SCCs, all chiefs na sub county administrators, mkienda huko nyumbani, tuendelee kuhamasisha wananchi kuhusu hii maneno ya El Nino so that wananchi wasipatwe bila kujipanga.
Na mbunge wa Kitutu Masaba Clive Gisairo amekosoa hatua ya serikali kujitolea kutuma maafisa 1000 kwenda katika nchi ya Haiti ili kusaidia kurejesha amani nchini humo. Gisairo alizungumza wakati wa kufungua majengo ya madarasa na vyoo kwenye shule za Nyambogo, Riomoro na Girango. Alikashifu hatua hiyo ya serikali ambayo alisema haikuwa ya busara. Gisairo alimshauri Rais Ruto kufikiria jinsi ya kuokoa wananchi kutokana na gharama ya maisha inayozidi kupanda bila kufikiria kuhusu maslahi ya watu wa kimataifa.
Very nice. Acha tutest maji, msiniaibisha mbele ya kamera. Very nice. Ma ya bei. Ma tunyane chance
Tunatuma askari 1,000, nchi ndogo sana na iliyo mbali sana inaitwa Haiti. Ile tunaomba serikali pale tuende polepole bwana. Pale ile sio wale wakora wetu wa Kenya hapa, wale watamaliza vijana wetu. Wacha Haiti yake wawasaidie kuleta amani. Kenya yenyewe hatuna askari wa kutosha kulinda wananchi wetu. Hatuwezi anza kuwabeba wale wachache tulio nao tuwapeleke nchi ambayo hatuijui.
Mamia ya wakazi kutoka eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamenufaika na mafunzo kuhusu kuwekeza kama njia moja ya kuwasaidia kujiimarisha kimaisha. Mafunzo hayo yalitolewa baada ya kijana mmoja kukabidhiwa tuktuk ambayo aliweza kujinunulia baada ya kuweka akiba. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa shirika la ushirika la Grower Sacco Bernard Mangeti, walianzisha mpango wa kuweka akiba kuwasaidia wanachama wake haswa wakati mgumu kiuchumi. Aidha wakazi walisema wazo hilo la kubuni sacco liliibuka baada ya changamoto zilizochipuka kutokana na ujio wa janga la COVID-19.
Sasa hii Mungu akubariki sana. Thank you, God bless you.
Hiyo ndio ndege yetu ina launch sasa, ina land.
Sababu hii tulikuwa na tamani nikuwe na tuktuku yangu na huyu kijana, lakini kwa leo tumeshuhudia.
Vijana ni vizuri sana tunapoendelea kusave, tujiulize sababu gani, juu umoja ni nguvu, kwa sababu tukisha kama si vijana, changamoto Letu kwamba ni kushikana na kuwa pamoja, lakini venye nimekuja kwa Glorious nimeona kwamba matumaini yetu ya chenye unataka utaipata.
Vijana tukijitoa kwa kuamua kufanya kazi kwa bidii na tushikane na chama kama hii ama sacco kama hii, inaweza kufikisha mahali, kwa sababu vijana wengi wanaingia kwa wanasiasa na kupewa pesa kidogo kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo kile kidogo ambacho unapata ukileta kwa hii sacco, naamini ya kwamba baada ya muda mfupi utakuwa umesaidika kama kijana na utaweza kusonga mbele.
Interest ya Gloha iko chini ni kwa sababu ni 1% reducing balance, ambapo vijana wetu wataweza kujimudu katika kimaisha, na ni sacco ambayo ninaona ya kwamba imebeba kila mtu.
Baadhi ya wajumbe bungeni kutoka kaunti ya Tana River, Isiolo na Marsabit wametoa wito wa kuundwa tena kwa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka nchini ili kusuluhisha mizozo kwenye baadhi ya mipaka. Wakizungumza katika kaunti ya Tana River, viongozi hao wamesema kuwa kuchelewa kuundwa kwa tume hiyo kunaathiri baadhi ya maeneo, haswa yale yaliyo na mizozo na yale yanayosubiri kufanya chaguzi ndogo.
Hakuna story.
Hii sehemu zetu za Galole tuko na shida. Shida ile ambayo tuko nayo mwanzo, hii sehemu ambayo saizi umekaa imesemekana ni forest, ishakuwa gazetted. Laga hii yote ya Galole kuanzia kule Wayu mpaka mwisho kule Kalalani imekuwa ni forest, na wakati wowote pengine tunaweza furushwa kwa sababu bunge ilikuwa imepitisha.
Na sisi kama viongozi hatuna budi kutetea haki ya kila mtu wa Tana River. Tutasimama na haki.
Tunataka kusikia ya kwamba hiyo mipango iko tayari. Kama pengine kuna changamoto mambo na restructuring, mambo ya IEBC, mtilie mkazo ili viongozi wapatikane. Tunaumia.
Na IEBC ndio inaweza solve issue ya Tana River hapa, issue ya land na issue ya boundaries yenu. Ndio kama wafugaji tungependa tukuwe na wards as many as possible, na mimi najua hasa area hii ni area kubwa sana ambayo inatakikana kuwa na extra MCA na hata extra MP.
IEBC kutokuwa kwa ofisi inatuaffect kwa njia nyingi. Kuna waheshimiwa wengi, kuna wa MCAs wengi ambao wanafaa kuchaguliwa, kuna vitu nyingi ambao inahitaji kufanyika, haswa mambo ya boundaries. Tunahitaji IEBC commissioners kwa ofisi as soon as possible.
Wadau kwenye sekta ya elimu wamelaani ongezeko la tishio la unyanyasaji wa kijinsia, mimba za utotoni na ukimwi kwa wasichana wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 14. Wakizungumza wakati wa mkutano wa sekta mbalimbali kuhusu elimu ya Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa huko Mbeere Kaskazini, wadau hao wamebaini kuwa wasichana wengi hufanya mitihani yao ya kitaifa wakiwa hospitalini. Mratibu wa kudhibiti virusi vya ukimwi ukanda huo, Julius Koome, alibainisha kuwa asilimia 65 ya wanafunzi wanakabiliwa na hatari ya mimba za mapema, virusi vya ukimwi na unyanyasaji wa kijinsia katika ukanda huo. Koome alibainisha kuwa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza linashirikiana na wadau wote ili kukabiliana na hatari ambazo wanafunzi wanakabiliwa nazo.
We are working with the Department of Health and other stakeholders to ensure, one, during the oncoming program for community health promoters, sensitizing them, and ensuring that they work effectively. We leverage on that. The national government administrative structure, a very elaborate structure, which comes from top to the bottom up to Wazee wa Nyumba Kumi, is one another area that we are leveraging on. We also have youth programs, advocacy programs through Maisha Youth, which is creating awareness. We are calling it peer-to-peer strategy where the youth are talking to their fellow youth. You know, us adults may not be able to convince the youth, or we don't hear their language, or we don't speak their language. So we are leveraging on the youth to talk to their own youth, using their own language. We have youth programs, we have multi-sectoral meetings, and we have what we are calling triple threat campaign, where we are bringing such dialogues because we need people to talk to each other, parents to talk to their children, religious leaders Union leaders to talk to their flocks so that we can know what actually is the problem.
Na watu walio na ulemavu katika kaunti ya Meru wametaka kushirikishwa katika uteuzi na mipango ya serikali, wakisema kuwa wametekelezwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti. Wanasema maslahi yao hayashughulikiwi katika bunge la kaunti ya Meru kwa vile hakuna mtu aliyependekezwa kuwakilisha, jambo ambalo wanasema mahakama ilikosa kutoa uamuzi wao walipowasilisha ombi hilo. Kupitia uongozi wa kaunti yao, wamemtaka gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuanzisha mipango ambayo inaweza kuwanufaisha na kuwasaidia kuwa na hali bora ya maisha.
Sisi walemavu tunaishi kwamba tumetupwa nje. Sababu ni kwamba katika kule county assembly hakuna mlemavu ambaye anaturepresent pale, na ni kwamba tulipeleka kesi yetu kotini na koti haikuweza kutusikiza na ikafanya ruling kinyume na sheria na katiba ya Kenya, ambapo kwamba hakuna mtu yeyote yule ameweza kujitokeza mpaka wale civil societies na non-governmental organizations ambao wangeweza kuja kutufadhili ili tuweze kupeleka kesi yetu ama kukata rufaa ili tuweze kesi yetu iwe ikatwe vilivyo.
Kilio yangu ile inafanya niseme mama aende. Kuna ng'ombe ambaye anapea mlemavu kama huyu. Huyu mlemavu ako kwa mtaa, ukimpea ng'ombe ya kukamua hana nyasi, hana nini. Lakini kuna vioski imetusingira Meru ambayo ilijengwa na serikali iliyopita ya Kiraitu. Tulikuwa tunaomba mama aende ambrand vioski ya walemavu awapee, hata kama hana resources ya kuwawekea kazi. Kuna NGO, kuna kampuni, tuko na kampuni kama Mafuko ilikuwa inasema wapee walemavu 5, wao wanawamwagia mikate asubuhi, jioni wanakujia pesa yao, huyu mlemavu anabaki na faida yake. Lakini umesaa mpea ng'ombe, ana mahali ya kulala, ana mahali ya kuweka hiyo ng'ombe. Hiyo ng'ombe straight ni ya county. Kwa hivyo hatutaki mchezo wa paka na panya.
Mamlaka nchini inashinikiza viongozi wa Kenya katika kaunti ya Turkana kuwasilisha wauaji wa wanajiolojia wa Uganda kaskazini mashariki mwa Karamoja. Wanajiolojia watatu na polisi wawili waliokuwa wakichunguza maeneo ya uchimbaji migodi waliuawa kwa kupigwa risasi na wachungaji wa Turkana mwezi Machi mwaka 2022 eneo la Moroto nchini Uganda. Mauaji hayo yameibua mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Uganda, huku Uganda ikishinikiza Kenya kuwatia nguvuni washukiwa wa mauaji hayo. Hatua hiyo imechangia Rais Yoweri Museveni kuwatimua wachungaji wa Turkana nchini humo.
County. Tuketi tafadhali.
The Sub-County Police Commander Turkana West.
Therefore, our advice to our people is that let them not cross over to Uganda, because already an order has been made. Let them graze within Kenya, within Turkana land, because I know there is some little grass that can sustain our animals.
Who really committed this crime of killing the 5 geologists. Their time to us is the best because they know when to start to do their investigation, the time frame, and when they will be reporting back that the killers have either been known where they are, they have been arrested, or something like that.
Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, nitarejea na taarifa zaidi.